Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni katika iman, pateni mazingatio kupitia hichi kisa ambacho kina mazingatio makubwa sana mno, ambaye alikuwa ni mfalme na waziri wake. Waziri alikuwa akitembea na mfalme, akamwambia mfalme, mfalme, ukitaka kufanya jambo kabla ya kulifanya hakikisha kwanza, ama jambo lolote likikutokea basi usihukumu kwanza kabla haujahakikisha katika hilo jambo. Sasa masiku yakaenda, zama zikaisha. Sasa mfalme huyo alikuwa na mfanyakazi ambaye anayemfanyia kazi katika kutandika kitanda chake, katika kumwoshea chumba chake, na mfalme alikuwa na malikia, na wao walikuwa ikifika katika weekend, yani siku ambayo ni ya kupumzika, huwa walikuwa wakitoka, wanatoka wanaelekea katika mabustani, katika kutizama minyama, katika kuwinda. Walikuwa wakifanya hivyo. Mfalme anaenda na jeshi lake na malikia anaenda na jeshi lake. Sasa ule mfanyakazi alikuwa na tabia ya kuwa anasema, mimi natamani siku moja nilale katika hichi kitanda cha mfalme. Mimi natamani siku moja nilale nisikie raha ya hichi kitanda. Basi katika zama hizo na ni siku zikawa zinaenda zinaenda. Sasa kuna siku moja ambaye mfalme alikuwa ameenda na malikia ameenda katika wikendi yao kutembea tembea. Wakati walipokuwa wameenda kutembea, maskini ya Mungu, mfanyakazi akawa anatandika kile kitanda. Akasema, leo ndio nataka nitimize nadhiri yangu, nionje japokuwa kidogo nipate usingizi katika kitanda cha mfalme, acha nilale kidogo nisikie. Akawa ule mfanyakazi amelala kwa kile kitanda hapo, ametandika vizuri, na akawa amelala na akawa amejifunika shuka. Alipokuwa amejifunika shuka, bahati mbaya yule msichana ambaye ni malikia mke wa mfalme akawa ametoka huko mapema, akawa ameingia mpaka kwenye chumba. Akasema, da, mbona leo mume wangu amekuja mapema na ameshalala, inamaanisha amechoka, acha nisimsumbue. Mke wa mfalme akawa amejiandaa vizuri, amejitengeneza vizuri, akawa amelala kwa kile kitanda bila kujua ya kuwa kama kuna mfanyakazi amelala pale. Akawa amechukua jukumu, akawa amelala na akawa amejifunika shuka ya ule ambaye ni mfanyakazi ambaye alikuwa amelala kwa kile kitanda juu ya mfalme. Maskini ya Mungu, malikia alikuwa amelala na ule mfanyakazi, ye hajui. Akawa wamelala, wamelala, wamelala. Mfalme akatoka huko na yeye amechoka, lakini kuja kuingia ndani hivi, balaa likaanzia hapo. Akaona watu wawili wamelala, akasema, he, subhanallah, mke wangu analala na mwanamume mwingine. Ili jambo kwangu haliwezekani, mimi naua huyu mtu ambaye amelala hapa. Kwa sababu wewe mwenyewe ukiona watu wawili wakiwa wamelala kwenye kitanda kimoja, unaweza ukajua hawa wawili hawa ni watu wawili wamelala. Akasema mimi naua, mimi naua. Lakini akawa amekumbuka yale maneno ya waziri, akasema, jambo lolote likikutokea usihukumu, usilichukulie maamuzi kabla haujatizama undani wake. Akasema, ngoja, hata kama mnasemaga mke wangu kulala na mwanamume mwingine, hata kama, acha nimwite waziri. Akawa amemwita waziri. Kumwita waziri akamwambia, njoo uone hali hii, bibi yangu ambaye ni mke wangu amelala na mwanamume mwingine, sasa vipi hapa, unaona nitafanya nini? Yule waziri akamwambia, hapana, usihukumu, usihukumu. Yule kweli amelala na mwanaume mwingine, naam, tumeona wamejifunika, naam, lakini ngoja tufanye hivi. Ikiwa kama huyu mwanamke amelala na huyu mwanaume kiukweli, tutajua. Unajua nyumba za wafalme zinakuwaga ni kubwa, rumu za chumba cha mfalme kinakuwa kikubwa. Wakasema tuchukue kimti alafu tupitishe kwenye dirisha, alafu sisi hali ya kuwa tunajificha, alafu baadaye tuangushe katika nyumba ya mfalme. Chumba cha mfalme panakuwa vyombo tofauti, tena vyombo vya udongo tofauti. Wakawa wamechukua kimti, wakawa wamesukuma kile kimti, na ni kile kitu ambacho cha kupasuka, wakawa wamekisukuma.
Wakati walipokisukuma kile kitu kikawa kimeanguka chini, puu, kikawa kimepiga kelele. Yule malikia akawa ameshtuka, akaamka, kuna nini? Na yule mfanyakazi naye akawa ameshtuka, akawa ameamka, maskini ya Mungu. Sasa wakaanza kulaumiana. Malikia akamtizama, akaona kumbe sio bwana yake, akaanza kumlaumu, akamwambia, wewe nani kakwambia ulale hapa? Nani kakwambia nini? Nani kakutuma uje kulala hapa? Akawa anampiga kweli kweli. Akasema hapana, naomba samahani. Yule mfanyakazi akawa naomba samahani, ni samahani, naomba mali, naomba unisamee, naomba unisamee. Wakawa wanabishana pale, wanagombazana, yani wanagombana. Yule waziri akamwambia, unaona yale ambayo yanayotokea pale, unaona, twende tukaulize vizuri. Wakawa wamewafuata, he, we mbona wewe kuna nini hapa? Mbona wewe umelala na huyu mwanamke? Na mwanamke akaanza akasikitika, akalia, hapana, mimi nilijua ya kuwa kama ni wewe umelala hapa, ndio maana na mimi nikalala, nikasema acha nisikusumbue, nikawa nimejifunika shuka ya huyu, sikutizama vizuri ya kuwa kama ni wewe. Maskini ya Mungu. Yule mfalme akasema ni kweli. Mfalme akamuuliza yule mfanyakazi, akamuuliza kwa nini wewe umelala kwa hichi kitanda? Akamwambia, wallahi mfalme, samahani na kuomba samahani, unisamehe, unisamehe kwa haya ambayo yatakayotokea, kwa sababu mimi tangia zama za zamani nilikuwa naweka nia, nilikuwa nimeweka azma ya kuwa kama kuna siku nitalala kwa hichi kitanda chako. Sasa bahati mbaya katika ile kutandika nini, nikasema nilale kidogo, ni japokuwa nisikie gisi raha ya kitanda cha mfalme, maskini ya Mungu. Sasa ni wakati nilipokuwa nimelala nikawa nimepitiwa na usingizi, sikujua ambayo yaliyojiri baadaye. Sasa wallahi sikuwa na nia ya kulala na bibi yako, wala nilikuwa sina nia mbaya, lakini nia yangu nilikuwa nataka nionje japokuwa kidogo kitanda cha mfalme. Mfalme akasema sawa, akasema sawa, mimi lakini nitakuhukumu, nitakufunga kidogo, nitakufunga kidogo. Lakini ndugu yangu katika imani, hii inatufundisha ya kuwa kama jambo lolote likikutokea usihukumu, usihukumu ukafikia tu una hukumu hukumu tu ukafanya maamuzi yako. La, fanya kwanza nini? Fanya kwanza uchunguzi kabla ya kufanya hilo jambo. Ndio maana mfalme na yeye laiti ingefanya maamuzi yake angeua bibi yake, lakini tizama, maskini ya Mungu alifata maneno ya waziri wake na ikawa ni suluhisho ya kuwa kama mke wake sio mzinifu. Na hii tu ndugu zangu ni katika imani, tufaidike na hicho kisa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.